Simba ilimaliza dakika 90 ikiwa imelala bao 1-0 na kufanya ubao usome 1-1 kutokana na matokeo ya Dar es Salaam, hivyo kwenda kwenye mikwaju ya penalty katika mchezo huo uliopigwa jijini Johannesburg. Si MMEONA LAKINI ndiyo kauli kubwa ya mashabiki wa Simba wakijivunia uhodari wa kikosi chao kilichopambana na kutolewa kwa mikwaju ya penalty 4-3 mbele ya Orlando Pirates katika mchezo wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kukaa na sisi, basi kaa na sisi tukuhabarisha habari za michezo na burudani. Kubwa zaidi pia ni kuachia comment. Upande wa comment hapo tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Simba ilimaliza dakika 90 ikiwa imelala bao 1-0 na ubao ukiwa umesomeka 1-1, na hivyo ikawalazimu kwenda kwenye mikwaju ya penalty katika mchezo uliopigwa pale Johannesburg. Licha ya kucheza pungufu muda mrefu baada ya Chris Mugalu kuonyeshwa kadi nyekundu, Simba ikicheza kwa staili ya kujilinda muda mwingi ikionyesha ukomavu wa aina yake, huku wapinzani wao wakitumia wenyeji na uzoefu wao kuamua kulazimisha matokeo. Kocha Pablo Franco alichezesha mabeki asilia watano, staili ilombeba kumaliza dakika 45 za kwanza bila kuruhusu bao licha ya kushambuliwa muda mrefu, huku Manula akionyesha ubora wake. Pablo alianza na mabeki watano nyuma ambapo ni Joash Onyango, Shomari Kapombe, Israel Mwenda, Henock Inonga Baka na Mohamed Hussein Tshabalala, huku Kapombe akipandishwa juu akicheza kama kiungo wa pembeni aliyeingia pia kati. Wenyeji ndio waliuanza mchezo kwa kasi na dakika ya 4 tu shuti la mshambuliaji Loch likapanguliwa na Manula kisha mabeki wakaokoa. Orlando waliendelea kuliandama kumradhi lango la Simba, na dakika 29 Manula alifanya kazi nyingine bora akiokoa shuti la mpira wa adhabu kisha mabeki tena wakaokoa adhabu iliyotokana na Loch kuangushwa nje kidogo ya eneo la hatari la nabeki Pascal Sergio Luawa. Lakini haikuishia hapo, Simba walitulia na kufika kwa mara ya kwanza lango la Orlando, beki Shomari Kapombe akipandisha mashambulizi, lakini cross yake ikawa ndefu kwa Mugalu na mpira kuwa wa kurushwa. Simba ambao walianza na mabeki watano nyuma akiwa na wakati mgumu Pirate, lango lao lilibaki tena salama dakika 33 wakati mshambuliaji wake Pera shuti lake likigonga mabeki wa Simba. Mpaka mapumziko Simba bado ilikuwa salama wakitoka suluhu, huku ushindi wao wa mchezo wa kwanza ukiwafanya kuongoza kwa jumla ya bao 1-0. Kipindi cha pili Orlando walirudi na nguvu ile ile wakijipanga kutafuta bao la kuongoza, lakini bado walikutana na ugumu wa kupenya ngome ya Simba. Simba walipata pigo dakika ya 59 baada ya mshambuliaji wake Mugalu kupewa kadi nyekundu ya moja kwa moja baada ya kumkanyaga beki wa Orlando, ambapo baada ya marudiano ama marudio ya video mwamuzi Bernard Kamil kutoka Sheli Sheli kumtoa kwa kadi hiyo. Mapema kipindi cha kwanza Mugalu alionyeshwa kadi ya njano baada ya kumgonga na kiwiko beki wa Orlando Nyauza. Nyauza usie. Dakika moja baada ya Mugalu kutoka, Orlando alipata bao na kuongoza likifungwa na kichwa na Pera, kimaliza krosi kali ya Shadu ama Shandu. Unaona eh? Hivyo ndo mambo alivyokuwa, lakini pia dakika za nyongeza Simba ilinusurika kupitia marudio ya video baada ya Orlando kulalamika tukio la Kapombe mpira kugusa mkono wake wakati kichwa cha mshambuliaji Gabadinho Mhango kugusa mkono wake. Hata hivyo Kamil alishindwa kuamua iwe penati na kufikia maamuzi ya kumaliza mechi hiyo ama mchezo huo na kuhamia kwenye matuta ama penati. Simba ilipoteza penati zake kupitia kiungo Jonas Mkude aliyepoteza ya kwanza, lakini pia Ofori akicheza huku Baka akigongesha Besela, ambapo Kapombe, Meddie Kagere na Shabalala walipata. Wenyeji walipoteza penati yao kupitia Kabelo Dlamini, ambapo Manula alicheza huku Otto, Gabadinho, Lipaso, Mabasa na Ofori akimfunga kipa mwenzake katika penati ya ushindi.
Unaona eh? Sawa. Lakini kambi ya Yanga sasa ni kwamba Simba itarejea ama imerejea Tanzania huku akili zote ikizielekeza kwenye mechi ya ligi dhidi ya watani zao wa jadi Yanga utakaopigwa Aprili 30 mwaka huu. Simba wamesisitiza kwamba kwa namna yoyote ile Yanga hatuwaachi. Viongozi na benchi la ufundi wamefanya vikao mara kadhaa na kulishana yamini kwamba lazima Yanga apigwe kwenye mechi ya wikiendi ili mji utulie na wao wadhihirishe kwamba wanalitaka kombe lao. Mmoja wa viongozi wa Simba alipiga stori na Talent Online TV na kusema kuwa wameshaweka kampuni matokeo ya South, timu ikitua tu Dar es Salaam itapitiliza moja kwa moja kambini kujiandaa na mechi ya Yanga. Hatuna muda wa mapumziko, timu itaenda moja kwa moja kambini kuanza programu maalum za mechi ijayo. Pia tutabadili kambi kutokana na uzito wa mechi hiyo, lakini hadi sasa hatujaamua tunaenda wapi, lakini kufika Jumatatu ambao ndo juzi jioni tutakuwa tumemaliza maandalizi yao yote, au sio? Lakini habari njema ni kwamba kambi zote ambazo Simba imekaa katikati ya jiji la Dar es Salaam au Uzunguni kwenye mechi zote muhimu na kubwa za hatua ya makundi ya shirikisho zimewapa matokeo mazuri kuliko kule Mbweni wanakoishi mwaka mzima. Kiongozi huyo alisisitiza kwamba wameamua kubadili kambi ili kuongeza morali kwa wachezaji na vile vile kujiandaa kivingine zaidi, kwani mechi hiyo ya watani ni muhimu sana kwao msimu huu kuthibitisha ubora wao Tanzania na Afrika. Licha ya kiongozi huyo kusisitiza kusita kuweka kambi wazi pendekezwa mpaka sasa, ni kwamba licha ya kiongozi huyo kusita kuweka wazi kambi pendekezwa mpaka sasa, lakini Talent Online TV tunajua sehemu mbili ambazo Simba imepanga kuweka kambi kwenye moja ya maeneo hayo ni Masaki, ni kwenye hoteli ya Kishua Element by Westin ama Westin, ambapo imekuwa ikikaa kwa maandalizi ya mechi za kimataifa msimu huu na ambapo zote zimefanya vizuri. Lakini Simba iliweka kambi hapo kwenye ushindi wa bao 1-0 dhidi ya RS Berkane ya Morocco, mabao 4 dhidi ya US Gendarmerie ya Niger na mabao 3-1 kwa ASEC Mimosas Ivory Coast. Viongozi wanaamini kwamba licha ya utulivu wa eneo hilo, lakini wana bahati kubwa wakianzia safari yao hapo. Hoteli ya pili ambayo Simba inaweza kuweka kambi ni City Lodge. City Lodge hoteli ila ya Kishua iliyopo Upanga, Dar es Salaam, ambayo nayo imekuwa ikitumia kwenye mechi kubwa kubwa hivyo. Kwa hiyo kambi hii ni ile Simba iliyotumia ikijiandaa ama kujiandaa kwenye mechi ya duru la kwanza dhidi ya Yanga kumalizika kwa suluhu ya bao 1-1 mwaka jana. Rekodi Simba imeweka rekodi ya kuwa klabu pekee ya Afrika Mashariki ambayo mafanikio yake kimataifa yameipa nchi ofa ya klabu 4 kushiriki kimataifa kwa awamu mbili tofauti. Msimu ujao Tanzania itaingiza timu 4. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine